Mtazamaji wa Global TV, bado tupo Kariakoo na tunaendelea kukujuza nini kinachoendelea hapa Kariakoo. Tunaona kuna ambulance hizo hapo kwa ajili ya kubebea wale ambao wameweza kuokolewa kwenye changamoto hii, lakini pia tunaona kuna baadhi ya waokoaji, vikosi kazi vipo hapa kwa ajili ya kuweza kuwaokoa na kuwafikia wale ndugu zetu ambao wamepata na changamoto. Lakini tunaona baadhi ya watu ndugu ambao wana ndugu zao bado wamekwama kwenye changamoto hii. Tunaona magari ya uokoaji, tunaona vikosi kazi vya uokoaji. Na kama ulikuwa labda hufahamu tukio hili lilitokea lini, tukio hili lilitokea jana asubuhi hapa Kariakoo. Ni baada ya ghorofa kuporomoka na baadhi ya watu tayari wameshaokolewa, wengine wapo hospitali, wengine wapo tayari wamesharuhusiwa kufika nyumbani. Lakini sasa hivi kwa uchache kilichobaki ni kuwaokoa wale ambao bado hawajaokolewa, ambao walifunikwa na kifusi. Na kama hufahamu nini kinachoendelea, asubuhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alieleza namna ya wale wanaofuatilia tukio hili wanavyolalamika kwamba tukio linafanywa kwa utaratibu mno, lakini alifafanua vizuri na kuwaeleza watu waweze kuwa na subra kwa sababu tukio hili linahitaji akili kwenye uokoaji na sio nguvu, ili tuweze kuokoa wale wenzetu ambao wamebakia waweze kutoka salama. Lakini kamishna wa uokoaji naye pia akaja akasema mpaka sasa hivi hakuna takwimu sahihi ambayo inaweza kuhesabika kwamba wameshaokoa wangapi, kwa sababu muda kwa muda wanazidi kuokoa watu. Kwa hiyo kwa baadaye pengine labda watatoa takwimu ya watu ambao tayari wameshaokolewa. Kikubwa ni uendelee kubaki hapo hapo uweze kufahamu nini kinachoendelea hapa Kariakoo, na uendelee kuomba dua na kuwaombea wale wenzetu ambao bado mpaka sasa hivi hawajaokolewa. Na kingine, kama una taarifa nzuri ambao unaweza kututumia sisi Global TV kwa ajili ya kuweza kupaza sauti kwa ndugu yako ambaye bado amekwama kwenye kifusi, labda umeongea naye kakuelekeza yuko wapi, unaweza kutupigia simu kupitia namba 0757 27 68 24 ili tuweze kupaza sauti na waweze kufikiwa kwa wakati. Lakini kamishna alisema kwamba wale ambao bado wamebaki wamekuwa wakigonga gonga wakitoa ishara ya sehemu ambapo wapo ili waweze kufikiwa kwa haraka. Na pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema baadhi ya watu ambao walikuwa wakisemekana bado hawajaokolewa, wale ambao walikuwa kwenye basement. Idadi bado haijajulikana walikuwa wangapi, lakini mpaka sasa hivi wanasema walishatoa watu 7 kwenye basement. Sisi tunaendelea kukujuza na kukuletea habari mubashara kabisa kupitia Global TV na Jambo TV na kuwaeleza yale yote yanayoendelea. Naona watu wengi wamejaa pale eneo la tukio la uokoaji, na tunaona greda, tunaona baadhi ya waokoaji wakiwepo pale wakiendelea kuokoa ndugu zetu. Anaitwa Salima Shambi anasema poleni sana ndugu zetu, lakini anaitwa Abasi Katuni anasema Allah karimu ya Rabbi, ijalie urahisi wamalize, Mungu amjalie mvua isinyeshe watoke wote ya Rabbi. Lakini Shahin Nasha anasema Allah wajalie wawe wazima huko walipo. Jamani, sijui wana hali gani. Lakini Adamu Mwisimba anasema kama watu bado underground wapo, ushauri wangu mimi watoboe lami pembeni kidogo ya jengo. Sawa. Mangu Majobola, jamani jamani, Mungu muweza wa yote awaokoe. Lea Muganyizi anasema jamani, Mungu saidia watu wako wote, tumekukimbilia wewe. Mangu Majobola hatuoni. Sawa. Aisha Mwanyiru sawa. Zari Adam Tabu ya njana kupata vizuri nikiwa Katari. Mungu awape nguvu waokoaji. Pole sana wale ambao hawajatolewa. Junior anasema Mungu wafanyie wepesi vipenzi vyetu. Sofia Abdallah anasema Mwenyezi Mungu awajalie watoke salama ya Allah. Enoch Nanyaro anasema taarifa ya Musa na wenzake vipi? Kama kuna taarifa yoyote mnataka kutuma, namba za simu ziko hapo, 0757 27 68 24. Unaweza ukapiga simu ili tuweze kupaza sauti na ndugu yako aweze kuokolewa. Blastus Ndambo anasema Mungu mkubwa, wote watakuwa salama, tunaamini na Mungu. Teris Hari anasema patoka na maelekezo hayo, tunaomba wajitahidi kuwa wepesi kidogo, muda unazidi kwenda. Lydia Juma, Adam Mwisimba, good idea. Lakini Ayubu Auda anasema du, Mungu awasimamie waokoaji hao. Hadija Shabani, dua inshallah. Zainabu Abdallah, tuzidi kuwaombea Allah atawafanyia wepesi inshallah. Hamadi Sembai, Mungu awafanyie wepesi waweze kutoka salama. Paula Kisililwa, okay. Ngwali mzee, Mungu awajalie wepesi waweze kutoka, ila turudini kwa Mungu, hakuna mwingine. Lakini kinachoendelea hapa mnaona baadhi ya vikosi vya waokoaji wapo hapa na tunaona ambulance ziko hapa kwa ajili ya kuweza kuwaokoa ndugu zetu kwa haraka na kufikishwa hospitali kwa haraka. Elias, Mungu saidia wanawako. Maximilian Kalitibu, Mungu anusuru ndugu zetu jamani. Ali Shaibu, Mungu awajalie wote watoke salama. Hosea Anatori, asante sana Global TV kwa kutuweka live. Dickson Bwemelo, napenda kujua sasa hivi waliookolewa wangapi? Mpaka sasa hivi idadi ya waliookolewa haijajulikana. Tuendelee kuwa na subra, kwa baadaye taarifa zitawajia na kuweza kufahamu wangapi wameshaokolewa mpaka sasa hivi. Zaimwela, poleni sana mlio ndani, msikate tamaa. Lakini Franki Msangi, niko Shinyanga nafuatilia toka jana sijalala jamani, Mungu atatenda, ndugu zetu hawa watatoka salama. Hamida Saif, Mungu awape wepesi inshallah. Natoa pole kutoka Oman. Mangu Majobola, poleni mliofikwa na janga, tuombe wale ambao Okolewa watoke salama. Mungu awalinde watoke salama. Junior anasema sawa. Nyumba anasema Allah waokoe waja wetu, waja wako, lakini Mungu watatoka salama hao wote waliobaki huko chini. Yazidi Lawrence George da, kiukweli nasikitisha sana, ila Mungu atawasimamia. Naamini askari wetu watajitahidi pia. Poleni sana, Mungu awajalie uwepesi. Hakika ni kadari ya Allah waokozi. Emmanuel Moe wafanye Mungu alete wepesi. Longido Aikos, Allah wajalie. Josia nawaombea watoke salama. Sofia Ngalanda tunawaombea watoke salama. Jamani, vipi kuhusu ile dada aliyejirekodi TikTok? Bado hatujapata taarifa zake, tukizipata tutawaletea. Mgaya hali kwa sasa imeshabadilika, mvua inanyesha hapa Kariakoo. Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao bado hawajaokolewa, lakini kwa sasa hivi hali iliyopo ni mvua inanyesha hapa Kariakoo. Zoezi la uokoaji bado likiendelea na tunaona magari ya uokoaji yako hapa. Tunaona kuna ambulance, lakini kuna waokoaji wako hapa, na hali iliyopo sasa hivi ni mvua imeanza kunyesha. Kwa sasa hivi ni mvua inanyesha. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu waweze kutoka salama. Kwa sasa hivi hapa Kariakoo mvua inanyesha, lakini waokoaji bado wanaendelea kuwaokoa ndugu zetu ambao bado wapo kwenye kifusi. Rahim Musa anasema poleni sana, Mungu awanusuru. Sharifu Isa anasema poleni sana Watanzania wenzangu. Amos Juma, niko mkoa wa Mara Shirati, kwa jina naitwa Mayai, nawafuatilia sana, Mungu awasaidie watoke salama. China anasema poleni sana, Allah awafanyie wepesi waokoaji wazima moto la uokoaji. Mungu wetu mwaminifu, watatoka salama. Erasto Rwege, nashukuru waokozi wamefanya kazi nzuri. Uokozi, Mungu awabariki kwa kujituma, tuzidi kuwaombea na watoke salama. Tunaye kijana hapa ambaye atajitambulisha majina yake. Yeye ni moja kati ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.